Wageni wetu kwa majina naitwa Paul Kasemuka. Tumepewa neema ya kuongoza taifa la Bwana. Yaani unaweza kuniita mchungaji, itakuwa ya baraka. Tunamshukuru Mungu kwa kibali ambaye anatupatia kusimama siku ya leo kwa ajili ya kushare na wewe mawili matatu. Kabla hatujaendelea zaidi, tunawakaribisha nyote nyumbani mwa Bwana. Nimeona rafiki yangu hapo, fanya tu hivi, karibu sana na Mungu akubariki. Leo ni siku njema, leo ni siku ya baraka, leo ni siku ambayo Baba aliipanga, tukaitikia wito na tuko hapa. Tulikuwa na mkutano ya siku 14 kufunga na kuomba, sio kufunga peke yake, kufunga na kuomba. Kama hukufunga basi pole, kwa sababu toka uanze kula chakula hakuna hata siku moja tumbo imewahi kukwambia asante. Wengine wanaogopa jua ya jangwani, wengine wanaogopa ya kwamba mwili itaisha, watabakia kichwa. Lakini wengine waligundua siri ya kwamba inabidi tumtafute Bwana kwa wakati inayofaa. Maana kuna wakati Mungu anaweza kukupea ya kuomba, na inafikanga wakati ambaye nguvu ya kuomba hakuna. Wakati Mungu anakupa neema, usiipoteze hiyo neema. Wakati Mungu anakufungulia neema kidogo ya kuomba, usipoteze. Nikikuangalia kwamba, nikiwaambia kwamba angalia jirani yako, jirani yako aliingia maombi ya siku 14, hajakufa bado, lakini ya kushangaza zaidi anaingia utukufu zaidi ya utukufu. Hatuwezi kuwa pamoja. Mwenzako anaingia katika maombi ya siku 14, wewe umekaa ukirelax. Hatuwezi kuwa pamoja, na vita vyetu vitapishana. Vita vyako vitakuwa vya kitoto, vita vyako vitakuwa vya level 1, lakini sisi tutapambana vita vya juu, kwa sababu tuliingia mahali pa siri. Ndiwe unayopitia vita vikubwa, ndiwe unaanza kuingia katika mambo makubwa. Wakati uko katika vita vya kitoto, hujua kusema uingali bado katika mambo ya kitoto. Tamani sana kuingia katika vita vikubwa, na ndio maana nataka niambie mtu mmoja, naona mtu aliyevunjika moyo kwa sababu alipitia vita vikali. Naona mtu aliyevunjika moyo kwa sababu mambo yalikataa, lakini nataka nikwambia kwamba yale vita ilikuwa kwa sababu baraka yako ni kubwa sana. Vita yalisimama kwa sababu walijua wewe ni nani. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Tulikuwa na somo inayosema kuvuka ngambo. Nikurudishe nyuma kidogo ili tuendelee. Kuvuka ngambo. Tulisema kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili katikati, na kuna hatua ya tatu ya kumalizia. Marko 4:35 hadi 41, hapo ndipo tulikuwa. Maandiko yanasema kwamba ilipofika jioni, Yesu alikuwa na activity na watu wengi na mkutano. Akawaambia mkutano, imekuwa jioni. Akawaambia mitume ya kwamba tuvuke ngambo na tuvuke ngambo. Na hiyo siku kulikuwa tahadhari kubwa, vyombo vyote vilikuwa hapo, Sababu ilikuwa ni siku mbaya ya dhuruba. Katika bahari ya Galilaya ilijulikana na sifa moja tu. Sifa yake ilikuwa ni dhuruba, na watu hawakuwa wanavuka kwenda ngambo ingine bila mpangilio. Kulikuwa mfumo maalum ambaye ilikuwa na communicate wa baharia ya kwamba leo kuko shwari, mnaweza mkavuka. Lakini hiyo siku kulikuwa tahadhari ya kwamba leo mambo ni mabaya, kusiwe mtu ataenda ngambo. Lakini ya kushangaza ni kwamba Yesu akawaambia na tuvuke ngambo. Leo mimi sikuja kuambia na tuvuke ngambo, lakini nakuja kuambia kwamba already tuko ngambo. Haleluya! Tayari tuko ngambo. Nilikuwa nasema ya kwamba leo tuko already ngambo, lakini ngambo ni kwa mashujaa. Ngambo haiko kwa wazembe, ngambo ni kwa mashujaa. Sikia, Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba inabidi mwingie katika nchi ya ahadi, lakini walipopambana kutoka huko kote, wakafika karibu na nchi ya ahadi, lugha ikabadilika. Maandiko yanasema kwamba kila mtu na avuke na silaha yake wapi? Mgongoni.
Akawaambia kila mtu nafanya nini? Hesabu. Njoo anasema hivi. Kila mtu na avuke na silaha yake. Bwana asifiwe. Ningali chini kidogo. Kila mtu na avuke na silaha yake wapi? Kwa sababu gani? Kinyo likitoa kwa Mungu inabidi ukilinde na jeshi la Bwana. Bila jeshi la Bwana utanyang'anywa.
Aliwapigania kuwatoa kwa mkono wa Farao kwa nguvu sana, kwa pigo la 10. Lakini alipofika kuingia katika nchi ya Kanaani, aliwaambia kila mtu avuke na silaha yake wapi? Mgongoni. Why? Wayebusi haiko Mungu atawatoa, inabidi peke yako uwatoe.
Na usipowatoa watakusumbua. Halo? Narudilia tena, pole sana wao kufunga. Lakini bahati nzuri huko munema ya siku za mwisho. Maandiko yanaingia anasema kwamba mwenye aliingia asubuhi na mwenye aliingia jioni wote watafanya nini? Watalipa sawa sawa. Lakini attention, hiyo sawa sawa ni ya Mungu, ni ya wokovu. Haleluya. Attention, siwezi kukubali ati tulipe sawa sawa. Mimi nilianza toka mwanzo, eh? Waombaji wako na 21 days. Mungu awabariki waombaji. Sasa hivi wanaeneza 21 days. Eh? Kuna wengine wako 26 days leo. Wako 14 ama wewe njoo siku ya kwanza. Kisha tulipe sawa sawa. Haleluya. Sawa, hayo ni mambo ya Mungu.
Tuko ready ngambo. Leo nakuja nikwambie kuhusu taifa la Israeli ambaye ni wewe na mimi. Ufunuo iliyokaa juu ya kichwa cha taifa la Israeli. Taifa ambaye Mungu aliteua, taifa ambaye Mungu alichagua, taifa ambaye Mungu aliinua na akajivunia hii taifa. Lakini taifa ambayo ilipitia changamoto zaidi ya mataifa yote.
Haleluya.
Ahadi ya Bwana ikikuwa juu yako, kama hutapumzika, utakuwa mtu wa vita usiku kama vile mchana. Ukibeba nyota kubwa,
kama hutapumzika.
Kila mtu aliyempokea Yesu,
awe mzuri awe mbaya, anyamanze, aongee, afanye chochote atakachofanya, lazima kuna kipindi cha dhuruba ambaye kinainuka katika maisha yake. Ukatae usikatae, kuna vipindi vya dhuruba ambaye vitainuka katika maisha yako.
Na dhuruba inapoinuka,
usipokuwa na Yesu utaangamia.
Dhuruba inuke na ukuwe na Yesu. Kanisa, kabla tujapanda sana, nataka nikuambia kwamba anayeokoa iko mifumo, anayeokoa
haiko mizizi,
anayeokoa iko irisi
unayotegemea,
anayeokoa haiko vitu naweka kwa nyumba yako sahihi, anayeokoa haiko hiyo unaweka chini ya kitanda yako saizi,
lakini anayeokoa ni Kristo peke yake. Anayeponya magonjwa ya miaka ni Kristo peke yake.
Hata kama utaenda kwa ufumu wa kuweke maincision, wa kukatekate miguu, maandiko yanasema ya kwamba Eliya akaanza kuwatazama, akawadharau, akawaambia mjikatekate, inawezekana Mungu wenu atakuja. Walijikatakata,
lakini Mungu wao hakuonekana. Haleluya. Nataka nikwambie, hii ni jambo Mungu alikuwa ananizungumzia hapa. Wende toe mairisi uliweka. Wende toe mairisi uliweka. Rudia utubu haraka. Rudia utubu. Kwa sababu macho ya Mungu yanakuona.
Na Mungu anasema ya kwamba ikiwa utaendelea kutegemea irisi,
mwaka itaisha, utapoteza maisha.
Njoo utubu, ingia katika neema. Bahari ya boti na aina la Yesu, aina Yesu ndani yake itazama katikati, lakini iliyobeba Yesu, hata kama dhuruba itainuka, mwisho wake tu lazima tuvuke ngambo. Mwisho wake lazima tuvuke. Haijalishi ni mateso, haijalishi ni machozi, haijalishi ni madharau, haijalishi watasema nini, lakini mwisho tutavuka ngambo,
kwa sababu unambeba Yesu.
Umtumainie Yesu.
Unachelewesha mambo yako mwenyewe. Haleluya. Kuna kitu kimoja tu Yesu anashinda, ni mtu mchafu. Kila kitu kyote Yesu anaweza. Kila kitu kyote anaweza. Tubu. Kumbuka mahali ulianguka ukatubu. Rudia utubu. Usishangae na kurudisha nyuma. Rudia utubu.
Leo Mungu anataka kuponya, lakini
rudia utubu. Kuna mambo ulifanya iko kinyume na mapenzi ya Mungu, na ndio maana Mungu anakuacha katika hiyo situation mpaka leo. Na kama hutatubu utabakia hivyo hivyo. Yesu anakuhitaji. Kristo anakuhitaji.
Waenda mbinguni Yesu anawahitaji.
Hapa hawezi kunipa ameni. Kuna wakati utanipa ameni.
Haleluya. Hapa hawezi kunipa ameni. Usimchange Mungu na Dagoni. Usimchange Mungu na Baali. Mungu ni Mungu wa kuogopa, Mungu wa kuheshimu, ni moto ulao, ni Baba anaogopesha. Usimchange Mungu na tabia yako, usimchange Mungu na akili yako,
lakini umwachie Mungu nafasi aongoze maisha yako.
Musa akaelewa fenomeni, akamwambia kwamba hatuwezi tukaondoka hapa bila wewe, kwa sababu alijua kwamba wakati takutana na tatizo, nani ataniokoa? Nani atanipigania? Nani atanishika mkono?
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa, turudi kwenye msingi ya wokovu. Wokovu njoo inabariki, wokovu inaponya. Kuna watu wako na machozi hapa, na maombi haya yanakuwa kama solution kwako. Haleluya! Maombi haya yanakuja kama solution kwako, yanakuja kutatua matatizo ya miaka ambaye babu zako walishindwa kutatua, yanakuwa kusolve problemu za miaka ambaye familia yako ilishindwa kusolve. Leo maombi haya yanakuja ya isolve, na Mungu mzima yako hapa, na kuhakikishia Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa. Waombaji walilala hapa asubuhi sana. Naona kiongozi anakuja niletea ujumbe, anasema Mungu anasema kuna kijakazi mwana anapata ujumbe, anasema Mungu anatia muhuri ya kwamba hakuna atakayeingia hapa na magonjwa na arudi nayo hivi.
So kuna mtu mmoja anaingia mneema leo, kuna mtu anaingia ndani ya neema leo, kwa sababu aliingia na magonjwa na leo hatarudi jinsi alikuwa, kwa sababu kuna Mungu alisema, na Mungu akisema lazima itimize. Haleluya! Alisema na Zuruba, Zuruba ikanyamaza. Alisema na Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa baba wa mataifa, na leo huyu Mungu anasema na wewe katika 14 days ya kwamba usiogope, anakuja kuponya magonjwa yako.
Yuko hapa. Sisi tunamhubiri Mungu tunayemjua, tunatembea na Mungu tunayemjua. Haleluya! Siku moja Daudi kajifanya akakataa sanduku la agano lisiingie nyumbani kwake, akajifanya anasema naogopa. Sanduku la agano likaenda kwa nani? Kwa Obedi.
Mungu akambariki, Mungu akamuinua, Mungu akafungua malango ya Obedi. Daudi alipoona anasema, nilifanya makosa, nimechelewesha baraka zangu. Anasema hapana, inabidi nirudishe sanduku la agano. Wakati alipokuwa anairudisha, akaanza kucheza kama bumbafu, akaanza kucheza kama mpuuzi, mpaka vingine vingine vinaanguka. Watu wakaangalia, wanasema ni kifalme gani hiki?
Aligundua siri ni nani anaingia katika nyumba yake. Siku utagundua siri ya Mungu unayetumikia, utaacha mabombasi,
utaacha heshima yako ndani ya mkutano, utaacha heshima wakati ambao uko unamtumikia Mungu. Siku utagundua siri ni nani tunayetumikia.
Siku utagundua siri. Haleluya! Watu hawakaa hapa ama watu hawafungi. Usifikiria kusema hawakusoma, walisoma, wako na maelimu,
walienda ma university. Na tukisema leo tuitishe madiploma hapa na madigrii, tuitoe manyumba tuilete hapa, utashangaa kuiona. Lakini tuko hapa kwa sababu kuna chef supreme ambaye anatuhitaji kuwa hapa. Kuna chef supreme ambaye anataka tuwe hapa. Ndio maana tunaacha madigrii, tunaacha heshima zetu, tunaacha shule zetu, tunakuja mbele yake, tunapiga magoti,
tukiinua macho,
tukimtazama yeye. Haleluya! Toa heshima, heshima itakupeleka mbali.
Acha Mungu akuheshimishe.
Haleluya! Mumwache Mungu akuheshimishe, yeye akikuinua.
Haleluya, haleluya! Usitafute heshima kwa wanadamu. Nature ya mwanadamu ni kuchoka. Leo atakuheshimu, lakini kesho atakuchoka. Lakini maandiko yananiambia kwamba nikichunguza vitabu, hakuna siku aliyetembea na Mungu. Siku moja Yesu anamwambia kwamba nakuchoka. Oh, rafiki mwema,
yachoka na hadi mkaburi yako na wewe anakubembeleza, unakufa, roho inaenda mbinguni.
Sikia, roho inaenda mbinguni, narudi kwake, kimwili kinabaki ni kiudongo, lakini kiajabu ni kwamba na mwili yako ambayo ni udongo hata yacha ichezewe na mtu,
anaamuru malaika wakuje wailinde hiyo mwili.
Tumwache huyu Yesu tuende kwa nani? Niko katika kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 16 mstari wake wa 29. Waamuzi
Kitabu cha Waamuzi
16,
16
tunaanza kushuka sasa polepole.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Samsoni akaenda Gaza,
Samson akaenda Gaza,
akaona huko mwanamke kahaba,
akamwona mwanamke kahaba.
akaingia kwake.
Ni 29.
29. 29.
Aha.
Kisha Samsoni akashika nguzo mbili
Samson akashika nguzo mbili za katikati
za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea,
Aha. Akazitegemea.
moja kwa mkono wa kuume na mmoja kwa mkono wa kushoto.
Aha. Sijui kama uko unaelewa maandiko. Uko naelewa? Soma kwanza kwa Biblia yako.
Kwako wewe ni njoo haribu miungu ya jamaa yenu, njoo umalize umaskini wa jamaa yenu, njoo umalize mapepo ya familia yenu. Mungu alikuokoa kwa hiyo lengo.
Ujiulize swali, mimi ni nani?
Mungu alikuokoa kwa nini?
Kwa nini uliokoka? Swali ni kwa nini uliokoka? Jina la Bwana libarikiwe.
Why ulimpokea Yesu?
Mudunia mko maelfu ya watu. Wanateolojia wanatuambia kwamba dunia kuikata mara ine, mara mbili, 1 2, kale karobo njoka wa Kristo mudunia kadogo hivi, lakini Mungu anakuita, anakuingiza katika Ukristo kwa lengo.
Taifa lilikuwa na vita, Mungu akamwinua mwamuzi ili aende akamaliza vita na kabila yao, taifa lao liwe na amani. Mungu akamwinua, lakini hakuchelewa.
Anajiingiza katika wanawake. Maandiko anasema udhaifu wa Samsoni ilikuwa ni wanawake, mpaka wakaanza muuliza siri ya nguvu yako ni gani? Siku utatoa siri ya imani yako, na njoo siku utaisha,
kwa sababu imani yako inabidi uichunge vizuri, imani yako inabidi uitetee vizuri. Na imani yetu inakomaa wakati ambapo tunalishwa neno la Mungu, wakati ambapo tunarudi kwenye magoti tunaomba, wakati ambapo tunamulilia Bwana usiku na mchana. Tukikuwa na Bwana, imani yetu inaendelea kuwa strong.
Nikupatie ufunuo kidogo. Unaona jinsi tunamaliza 14 days. Ukirudia kwa community, kajaribu kadogo kakikutokea, utakuwa na uwezo wa kuovercome kale kajaribu,
kwa sababu unatoka katika uvuvio. So ukikuwa mpartnership na Mungu,
kuna mambo yenye unaonaka kama mafi. Hiyo Paulo anasema naona yote kama mafi.
Haleluya! Kuna mambo yenye haiwezi kukutisha. Usijivune kwa sababu uko na pesa.
Kuna mali pesa yoko wake.
Haleluya!
Wakati mubeba uzima anaingiaka, hata kama utakuwa na wazamu elfu, yanapitaka mali ambapo mtu hatamsikia. Sijaga mtu mmoja ananielewa.
Mungu akamuinua kwa lengo,
na wewe uliokolewa kwa lengo, na leo uko hapa kwa lengo, inabidi usimame kwa hiyo lengo, udai haki yako.
Si ubarikiwe sana mzee.
Udai, maandiko yanasema ni njoo tuzungumzie, tuojiane, na shida zako zijulikane na nani? We shida yako inajulikanaka na nani? Na marafiki na ma MCA. Kuna mali na president anahitaji msaada. President wote unaona iko na pastor wake wa siri ambaye mambo ikikataa anaenda anapiga magoti banamwombea. Yaani hii yake un seul souverain. Kuna mfalme mmoja tu yeye hajawahi kupiga magoti mbele ya mtu.
Yeye tu peke yake. Lakini maandiko yanasema kila kiumbe Piga magoti.
Namu niona tegemea na anapiga magoti, mtegemee Mungu. Mungu alikataa mambo ya mashortcut, ndio maana alipasua pazia la hekalu.
Ukienda tu direct kwa Bwana, umwambie Baba, mambo yanashindikana. Ukimwambia yeye yuko tayari kusikia.
Haleluya. Lakini kwa bahati mbaya akajichanganya, akatoa siri ya nguvu zake, akamwambia Delila. Delila anaita wa ndugu zake, wakamwambia siri ya nguvu yake ni nywele. Wakakuja kumnyoa nywele. Alimshtua, Wafilisti wanakuja, kinaregea kama mkate. Wafilisti wanakuja, anaregea kama mkate. Haleluya. Wafilisti walipofika wakakinyangula,
wakakitoboa toboa macho, kikakuwa kama kinunusi, kikakuwa kiboli ya wachawi, kinakuwa kiboli ya Wafilisti, kiboli ya mapepo.
Mwishoni ndio anakumbuka, nimefanya makosa.